EFTA ni taasisi ya fedha inayotoa mikopo ya zana mbalimbali za uzalishaji pamoja na zana za kilimo. Nchini Tanzania tuna matawi katika maeneo yote ya nchi hii, katika kanda zote kama kanda 8. Na katika mwaka huu tunashiriki Nane Nane katika maeneo mbalimbali, na hapa Mbeya tunashiriki vile vile kwenye maonyesho Nane Nane, na tunawaletea wakulima fursa ya kukopa zana bora za kilimo bila dhamana. Nafikiri ni muhimu nisisitize kwamba mikopo ya EFTA haina dhamana. Dhamana ni kile kichombo ambacho umekinunua. Mmeshuhudia hivi punde tumekabidhi, muda mfupi uliopita tumekabidhi trekta aina ya New Holland kwa mteja wetu mpya kutoka Tunduru, Tunduru kule mkoani Ruvuma, lakini vile vile mteja mwingine kutoka Mbarali, na jana tumekabidhi kwa mteja mwingine kutoka Sumbawanga. Lakini hawa wanawakilisha wakulima wengi ambao wamefaidika na taasisi ya EFTA kwa mikopo ya zana mbalimbali za kilimo. Ujumbe wangu kwa Watanzania na kwa wakulima ni kwamba hizi fursa zipo. Masharti ya kukopa EFTA ni marahisi mno, kwa maana ya kwamba huhitaji dhamana zaidi ya chombo unachotaka kununua. Hata kama mashamba huna, lakini una mashamba ya kukodi, bado unaweza kukidhi vigezo. Lakini tumeshuhudia waliochukua trekta EFTA ni watu ambao wanamiliki trekta kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wewe mkulima ambaye hujawahi kumiliki trekta lakini unatamani, hebu njoo tuzungumze na sisi tuweze kukuwezesha, kwa sababu hawa wakulima wote ambao tumekabidhi trekta, tumewauliza ni trekta ngapi, wanasema ni trekta ya kwanza, hawajawahi kumiliki trekta. Kwa hiyo ni fursa ya kuweza kujikomboa kiuchumi, kwa sababu hizi trekta zina nguvu kubwa ya kuzalisha mazao mengi, ukalima eneo kubwa na ukazalisha kupata mazao mengi. Kwa trekta za New Holland tuna ofa kabambe. Wakulima watakaonunua haya matrekta either kwa cash au kwa mkopo kutoka EFTA watapata fursa ya kuingia kwenye bahati nasibu, ambao wakulima 4 watapata fursa ya kwenda kutembelea nchi ya Uturuki, kiwanda kinachotengeneza haya matrekta ya New Holland. Lakini vile vile watawatembelea wakulima wa huko Uturuki waangalie jinsi gani wanatumia haya matrekta kwenye mashamba yao. Kwa hiyo hii ni kuna fursa ambayo ipo, na hiyo safari yote ni bure kabisa, inalipiwa na EFTA na watengenezaji wa haya matrekta. Kwa hiyo nawakaribisha wakulima wachangamkie hizi fursa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. EFTA na ambapo inapatikana katika maonyesho yote ya Nane Nane nchi nzima. Asanteni sana. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya jamii, tuko kwenye mitandao yote, Facebook, Instagram, Twitter, na mengine yote tupo, tunapatikana. Unaweza kutafuta pale EFTA Tanzania utatupata. Lakini matawi yetu ya kanda hapa Mbeya tunapatikana, tuna tawi hapa Mbeya pale Mwanjelwa, lakini Morogoro tupo, tunapatikana Dar es Salaam, Moshi, Arusha, Mwanza, Dodoma na Bukoba, kote tunapatikana. Kwa hiyo kwa wakulima ambao kwenye maeneo hayo, mnaweza msisite kuwasiliana na sisi, lakini vile vile tunakuja kuwafuata huko kwa mlipo kwenye maeneo yenu. Maafisa wetu watakuja kuwafuata huko ambapo mpo mnafanya shughuli zenu.
Kampuni nyingi zimekuwa zikitoa matrekta, labda tuambie EFTA mna nini cha ziada katika matrekta mpaka mkulima wa hivi sasa ambaye anatusikiliza aweze kuhamasika kuchukua trekta kwenu na siku nyingine?
Kwa kweli matrekta sio peke yake tunakopesha, tuna zana zote za kilimo. Kwa hiyo kuna kwenye mnyororo mzima wa thamani, kuanzia kuandaa shamba, utahitaji trekta, utahitaji na jembe na planta, hizo zana zote ambazo zinafungwa nyuma ya trekta tunazikopesha. Lakini baada ya hapo kuna zana zinakusaidia kwenye kupalilia shamba ambazo vile vile zinafungwa nyuma ya trekta. Hii elimu wakulima wengi hawana. Lakini vile vile zana za kuvunia kwa mfano combine harvesters tunakopesha vile vile. Kuna zana zingine vile vile kama za kukaushia mazao, kuondoa unyevu unyevu, hizo pia tunazikopesha. Lakini ukienda paka viwandani, wale ambao wana viwanda, mashine za kuongeza thamani, mashine za kusaga unga kama ni mahindi, mashine za kukamua mafuta kama ni alizeti, lakini mashine zote za viwandani ambazo zinachakata mazao ya kilimo vile vile tunazikopesha. Baada ya hapo kupeleka hayo mazao baada ya kuchakata kiwandani, kuwapeleka kwa walaji, yale kwa mfano umeshachakata sasa, kama ni unga au kama ni mafuta, tunatoa magari kwa ajili ya usambazaji, tunatoa mikopo ya magari kuanzia yale madogo mpaka makubwa kabisa tunatoa, lakini vile vile na magari madogo. Kwa hiyo mnyororo mzima wa thamani mpaka tunaenda gari limetoka sasa limefika sokoni, Limepeleka mazao ya mkulima sokoni, kuanzia sokoni mpaka zile kuta za miguu mitatu zile zinakuwapeleka kwenye magenge, vile vile tunazikopesha kuhakikisha kwamba mazao ya wakulima yanafika kwa walaji.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu. Msikilizaji wa 98.4 Dodoma FM, lakini pia mtazamaji wa Dodoma TV, tumeweza kumsikiliza mkurugenzi, ameendelea kuwapatia uhai zaidi wakulima, na jambo zuri ambalo nimependa kusikia, we mkulima ambao hujawahi kabisa kumiliki trekta, basi unakaribishwa muweze kuzungumza. Lakini pia tumesikia matawi kadha wa kadha ambao wanayo hapa nchini Tanzania, lakini pia tembelea mitandao yao ya kijamii kwa ajili ya kuwafahamu EFTA, mzungumze, utaweza kumiliki trekta, lakini pia utalima kisasa zaidi. Kwa siku ya leo ambayo tumekuwepo katika maonyesho haya ya Nane Nane ambayo yako hapa jijini Mbeya, tumefanikiwa kujionea moja kwa moja wakulima wawili, ambaye yupo mmoja ambaye amefanikiwa kununua trekta kwa cash, lakini pia mwingine ambaye amejipatia trekta kwa mkopo. Nao pia utaweza kuwasikiliza nini furaha yao kwa siku ya leo kwa ajili ya kufanikiwa katika jambo hili ambalo wameweza kulifanikishwa.
Hii kampuni iko vizuri sana. Yaani kampuni hii kwa kifupi naweza kusema ndio ya kumlea mkulima. Kwa hiyo nadhani nitaitumia vizuri.
Sawa. Unamwambia nini mkulima mwenzio ambaye amekuwa akisuasua na kuona labda anatamani na yeye kumiliki trekta lakini amekuwa na uoga kwa kutumia kampuni ya EFTA? Nini anapaswa kufanya?
Afike tu ofisini kwa EFTA, atapewa mrejesho jinsi ya kufanya, atafuata maelezo. Nadhani wako vizuri, hawana masharti yoyote.
Una kitu gani cha kuweza kuiambia jamii, nini unakwenda kufanya, kwa sababu tunaamini kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu kwa hivi sasa? Kama kijana umeweza kuthubutu na tayari umepata kitendea kazi.
Naenda kuboresha. Nilipokuwa nashindwa najua naenda kuwezesha sasa. Kwa hiyo nadhani nitakuwa niko vizuri.
Shukrani sana. Namna hiyo, mpenzi msikilizaji, huyu ni kijana ambaye amethubutu, ameweza, alikuwa na ndoto za kuweza kufanikisha moja kwa moja kuweza kupata basi trekta. Tumeweza kumuona ameshuhudia na amesema atakwenda kufanya zaidi ya pale. Kwa hiyo ni namna gani tunaona EFTA wameweza kuwawezesha vijana kuweza kuthubutu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, naamini wakulima tuendelee kuamka zaidi, wakulima haswa ambao wako kanda ya kati kule Dodoma, nao pia waweze kutembelea katika ofisi zao kwa ajili ya kuweza kujipatia. Habari yako?
Nzuri sana.
Karibu uweze tukufahamu kwa majina, lakini pia kama mtengenezaji una kipi haswa cha kuweza kutueleza kwa siku ya leo?
Majina yangu naitwa Boniface Molel, ni meneja mauzo wa kampuni ya Hughes Agricultural Tanzania Limited ambao ni wasambazaji na wauzaji wa matrekta New Holland. Sisi kwa kushirikiana na EFTA tumekuwa tukihudumia wateja katika nchi nzima, na katika maonyesho haya nataka tu nichukue fursa hii kuwakaribisha wakulima wa nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla kwamba waje katika viwanja vya Nane Nane, watakutana na wahudumu wa kampuni ya Hughes Agricultural Tanzania Limited pamoja na wahudumu wa EFTA ili waweze kuwaelezea namna ambavyo wanaweza kumiliki matrekta. Kwa muda mrefu sana wakulima wamekuwa wakihangaika namna ya kupata trekta. Wamekuwa wakienda kwenye taasisi mbalimbali ambao wengine wameishiwa kutapeliwa na wengine wameishiwa kudaiwa fedha ambao hawapaswi kulipa. Lakini nichukue fursa hii ya maonyesho haya Nane Nane kuwaambia kwamba waje katika kampuni yetu ya Hughes Agricultural Tanzania Limited na waje EFTA ili tuweze kuwaeleza namna ambao wanaweza wakapata matrekta kwa mikopo isiyokuwa na dhamana na ya riba nafuu kabisa na ambayo inachukua muda mfupi kabisa kuchakata ili aweze kuondoka na trekta.
Nini ambacho mnajivunia nyinyi kama wazalishaji na wauzaji mpaka hivi sasa?
Kitu ambacho tunajivunia kikubwa ni kwamba ukinunua trekta kutoka kwetu, namba moja, kwanza tunakupa guarantee ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo inamsaidia mkulima kwamba asitumie fedha yake yoyote ndani ya mwaka huo wa kwanza kwa matengenezo yoyote ambayo anaweza kutokea. Lakini pili, tukiuza trekta tunampatia mkulima kifurushi kwa maana ya vifaa vya service pamoja na oil ambavyo atavitumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika miaka miwili ya mwanzo mkulima hatarudi mfukoni kwa ajili ya kugharamia trekta lake. Badala yake atahangaika kuendelea kuandaa shamba lake ili aweze kuongeza mavuno yake. Kwa hiyo hiyo ndicho ambacho tunakitoa. Lakini zaidi ya hiyo, tuna mafundi wetu ambao wanazunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba mkulima hapati shida anaponunua trekta la New Holland.
Lakini sio hiyo tu, sisi tunashirikiana na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mkulima hapati shida yoyote na anapata trekta kwa muda.
Wito wowote kwa wakulima ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa?
Wito ambao nataka kuwapa wakulima ni kwamba New Holland trekta sahihi kwao. Taasisi ya fedha ya EFTA ni taasisi sahihi kabisa kwao, ambao wafanyakazi wake hawana ubabaishaji. Mchakato wetu uko wazi, mchakato wetu uko wazi kwamba hakuna popote ambao mfanyakazi wa EFTA ama mfanyakazi wa Hughes Agricultural Tanzania Limited anaweza kukubabaisha. Atakuhudumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ndani ya siku ambazo hazipungui 10 za kazi utakuwa umeondoka na trekta lako ili ukaandae shamba lako.
Shukrani sana. Namna hiyo mkulima, tukwambie tu kwamba mambo ni mazuri kwa kupitia kampuni ya EFTA. Unapata trekta kwa wakati, lakini pia kupitia maonyesho ya Nane Nane utapata mbegu bora. Sasa unakuwa maji, kwa nini ufikirie kitu cha kufanya? Kilimo ni cha uhakika kwa namna ambavyo tunaona pembejeo, lakini pia vitendea kazi vimekuwa rahisi sana. Habari yako?
Mimi salama.
Unafahamika kwa majina yapi?
Mimi nafahamika kwa Joram Mgaya wa Chawaseme.
Tafadhali ongeza sauti yako.
Nafahamika kwa Joram Mgaya wa Chawaseme.
Unajisikiaje kwa siku ya leo kuweza kumiliki trekta?
Leo najisikia furaha sana kwa kumiliki trekta tena kwa nguvu zote. Nashukuru na hii kampuni iko vizuri, kampuni ya New Holland, kila design, kila kitu wako vizuri.
Ni muda gani umekuwa ukipambania kupata ile trekta?
Hii trekta kwa muda niliyopambania kwa miaka 5
Lakini ulivyokuja EFTA mambo yamekuwaje?
ndivyo kuja pambania kwa saizi ni vizuri sana.
Hongera sana. Aya, unawahamasisha nini wakulima wenzio ambao wamekuwa wakilima kizamani na kuteseka? Wewe kama ambaye mmoja wa watu ambao wamevuna matunda mazuri kwa baada ya kuwa na ndoto nyingi za kupata trekta na sasa hivi wamepata.
Wakulima wenzangu na waomba wakazane kwa moyo wote, kwa juhudi, wapambane sana. Japokuwa wanasema kila mtu apambane na kutokana na uwezo aliokuwa nao yeye. Kama kununua Kubota anunue, kama New Holland anunue, kwa sababu kuna kila design, na ukifanikiwa unaepukana na umaskini.
Hongera sana.
Asante.
Nakushukuru sana na nikutakie majukumu mengi, utimize mafanikio yako kwa malengo ambayo Mungu amekujalia kufanikisha.
Asante, nashukuru.
Namna hiyo mpenzi msikilizaji, mpaka kufikia hapa sina la ziada. Hawa ni EFTA, wanaendelea kuboresha bidhaa zao na matrekta mazuri, lakini pia wamesema wanakuwezesha kuanzia hatua za awali kwa ajili ya kuweza kumfanya mkulima aweze kulima na kutimiza ndoto zao. Wanakuuzia trekta, lakini pia wanakupa warranty, lakini pia fundi anakuwa karibu na wewe kwa ajili ya kukuelekeza, lakini pia kulihudumia.